991 kutoka kikosi cha polisi cha GSU wamehitimu leo baada ya kupata mafunzo kwa miezi 9. Rais William Ruto aliongoza hafla hiyo, aliwasihi maafisa hao kutumikia idara ya polisi kwa haki na uadilifu, huku akiwahimiza kuwa mfano mwema katika jamii. Aidha, amewataka kuwa mabalozi wema wa nchi ya Kenya na kufanya kadri ya uwezo wao kupambana na uhalifu. Rais Ruto amesema kuwa maafisa hao watatumwa katika pande zote za nchi kusaidia kuimarisha usalama, hasa kwenye wizi wa mifugo. Maafisa hao wanaungana na wenzao wa kawaida na utawala waliohitimu siku ya Jumanne na Jumatano mtawalia katika huduma ya kitaifa ya polisi.
From this day, you are the ambassadors of the National Police Service, tasked with giving a good example and a good account to Kenyans wherever you go and living up to the highest ideals of policing as a noble profession, a high calling, and an essential service to the people of Kenya. You have been deliberately and rigorously selected to represent the face of Kenya in its glorious diversity and trained together to become a cohesive cohort.
We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today. We are also working to ensure that we also implement your direction, that we continue modernizing the equipment that is available for our officers so that as they protect our people, they also protect themselves from danger.
We must be honest to our people. We must serve. Your Excellency, your voice stated clearly, hutaki hata shilingi moja ambaye umepeana kwa kikosi cha polisi iibiwe ama iende kwa njia ingine, na kuhakikishia ile support umetupatia, tutatia bidii na kuhakikisha tunalinda mali yote ya nchi hii pamoja na ile unatupea kama vifaa vya kazi.